Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Gavana wa Florida Ron DeSantis amesema kujiingiza zaidi katika mgogoro wa Urusi na Ukraine sio kipaumbele cha Marekani. Ron ametoa majibu hayo akijibu swali la mtangazaji wa Fox News Tucker Carlson. Gavana DeSantis amesema Marekani ina maslahi mengi ya kitaifa kuliko kile kinachoendelea Ukraine. Gavana huyo hata na hivyo ameona ni bora kushughulikiwa mambo muhimu kwa Marekani kama vile kushughulikia kitisho cha usalama mipakani, ajira katika jeshi la Marekani, usalama wa nishati pamoja na kushughulikia nguvu za kiuchumi na kijeshi za wakomunisti wa China. Gavana huyo ameongeza kuwa utawala wa Rais Joe Biden unatoa pesa nyingi kufadhili mzozo wa Ukraine bila malengo yoyote zaidi ya kuivuruga Marekani na changamoto inayozikabili kwa sasa. Gavana huyo pia amemlaumu Biden kwa kuisogeza Urusi karibu na China, jambo analoamini litakuwa tishio kubwa zaidi kuliko la Moscow. Gavana DeSantis, ambaye wengi wanatarajia atawania kiti cha urais wa Marekani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024, amejitofautisha na viongozi wengi wa Republican kwa msimamo wake kuhusu Ukraine. Makamu wa rais wa zamani wa Marekani Mike Pence amesema hakuna nafasi kwa vibaraka wa Putin katika chama cha Republican na Rais Vladimir Putin lazima akomeshwe na vitisho vyake kuelekea washirika wa Marekani wa NATO. Kauli kama hizo zimetolewa pia na kiongozi wa wachache katika bunge la Senate Mitch McConnell, ambaye ameahidi chama chake cha Republican kitajitolea katika kuiunga mkono Ukraine. Kwa upande wake, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anaamini kwamba mzozo uliopo sasa haungetokea iwapo yeye angeendelea kusalia madarakani, huku akimtaka Rais Joe Biden kukutana na pande zote mbili ili kumaliza vita. Trump amekazia zaidi kuwa kuipiga Urusi huko Ukraine sio kwa maslahi ya kimkakati ya Marekani bali Ulaya, kwani Marekani haipo kwenye kitisho zaidi kuliko ilivyo Ulaya, hivyo NATO ndio inapaswa kulipa gharama zaidi za ufadhili wa vita na sio Marekani. Lazima walipe sawa na kile Marekani inacholipa kusaidia Ukraine. Ni lazima walipe, kwani kuitetea Ukraine ni kwa maslahi zaidi ya EU na si Marekani, Trump alisema. Rais mstaafu Donald Trump alipoulizwa kama anaunga mkono mabadiliko ya utawala nchini Urusi, alijibu haifai, na badala yake mabadiliko ya utawala yanapaswa kufanya Marekani, kwani Joe Biden ndiye aliyeingiza dunia kwenye fujo hii. Wakati hayo yakijiri, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema kuwa kupanuka kijeshi kwa nchi za magharibi katika bara la Asia kutasababisha mzozo wa muda mrefu kwa sababu watu katika eneo hilo hawatakubali hatua hiyo. Kwa kusukuma miundombinu ya AUKUS na NATO barani Asia, wa magharibi wanapalilia vita vya muda mrefu barani Asia, Lavrov alisema na kuongeza kuwa hawezi kufikiria kuwa Asia itafuata njia ya EU kuburuzwa na Marekani. AUKUS ni muungano wa kijeshi unaojumuisha Uingereza, Marekani na Australia na uliundwa mwaka 2021 ili kukabiliana na ushawishi wa China katika eneo la Pacific. Mnamo wiki hii China ilikosoa mpango wa AUKUS wa kununua manuari tatu zinazoendeshwa na nyuklia zilizotengenezwa Marekani, ikitaja hatua hiyo kama hatari katika kueneza nyuklia duniani. Mapema mwezi huu, waziri wa mambo ya kigeni wa China Wang Yi alishutumu Marekani kwa kujaribu kuunda NATO ya Indo-Pacific na kuchochea mvutano kati ya Beijing na New Delhi. Wiki iliyopita, Rais wa China Xi Jinping akisisitiza kuwa Marekani inajaribu kuweka vizuizi vya pande zote kuzingira na kuikandamiza China. Wakati hayo yakijiri, mwanahabari mpekuzi Seymour Hersh amesema Marekani inaweza kuhusika moja kwa moja katika mzozo wa Ukraini ikiwa vikosi vya Ukraini vitashindwa. Akizungumza mjini Washington katika hafla iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali, Hersh amesema na ninanukuu, Marekani ilifanya mambo ya kijinga wakati wa vita vya Vietnam na kupendekeza kuwa inaweza kufanya vitu kama hivyo katika mzozo wa Ukraine, mwisho wa kunukuu. Sijui nini kitatokea ikiwa hali itazidi kuwa mbaya huko Ukraine, Hersh alisema, akionyesha jinsi Marekani ilivyotuma vikosi vyake vya 82 na 101 karibu na mpaka wa Ukraine. Tunaunga mkono NATO katika operesheni dhidi ya Warusi, jambo ambalo hatutadanganya dunia ni kuwa sisi tutapigana na Urusi, Hersh alisema na kuongeza kuwa jambo kubwa ni kuwa Rais Vladimir Putin yuko tayari kufikia makubaliano na serikali ya Ukraine. Hersh alisema, akiongeza kuwa Rais Putin bado hajaweka nguvu ya kutosha katika mzozo unaoendelea. Akitoa muhtasari wa vita vinavyoendelea huko Ukraine, Hersh amesema tunaweza tu kujidanganya nini kinaendelea huko na matokeo yake yatakuwaje. Hersh Alikumbuka vita vya Stalingrad wakati wa vita vya pili vya dunia, wakati askari wa Usovieti walipopata hasara kubwa, lakini bado waliibuka washindi dhidi ya Wanazi wa Ujerumani. Kwingineko ni kuwa Moscow imekanusha kuangusha droni ya Marekani. Hayo ni kwa mujibu wa balozi wa Urusi nchini Marekani wakati alipoitishwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani. Balozi huyo amesema Urusi inachukulia tukio hilo kama la uchokozi, huku akisema kuwa ndege na mali za Marekani hazina sababu ya msingi kuwa karibu na mpaka wa Urusi, huku akihoji Marekani ingechukulia vipi ndege kama hizo za Urusi kama zingeonekana karibu na New York au San Francisco. Balozi huyo wa Urusi ameongeza kuwa Moscow inatafuta mahusiano ya kisayansi na sio migogoro na Marekani. Kwa mujibu wa jeshi la Marekani, droni mbili za Urusi za Su-27 ziliruka karibu na droni ya MQ-9 Reaper zikimwaga mafuta na kuharibu propela yake, hali iliyopelekea droni hiyo kuanguka. Jeshi la Marekani limesema hiyo ni hasara iliyokuwa kubwa. Ndege hiyo isiyokuwa na rubani inaelezwa kuwa ilikuwa kwenye misheni ya uchunguzi wa kimataifa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imejibu kuwa droni hiyo ilikwama baada ya kutekeleza ujanja wake na kwamba waingiliaji hawakufanikiwa kuidungua. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo mwigizaji wa filamu wa kimataifa Steven Seagal amejitokeza katika uzinduzi wa harakati ya kimataifa ya Russophile huko Moscow akidai kuwa yeye ni Mrusi kwa 100%. Mwigizaji huyo alipokea uraia wa Urusi mwaka 2016 na sasa anahudumu kama mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi wa uhusiano wa kibinadamu kati ya Moscow na Washington. Akizungumza katika hafla hiyo, Seagal amesema takribani nusu ya Wamarekani bado wanaipenda Urusi licha msukumo wa kimataifa unaoendelezwa. Kuwa Mrusi ni kusimama katika ukweli. Naweza kusema kuwa mimi ni Mrusi kwa 100%, Steven Seagal alisema. Baadaye akizungumza na shirika la habari la RT News, Steven Seagal ametoa maoni yake juu ya tuzo ya juu aliyopewa na Rais Vladimir Putin kwa mchango wake wa kukuza ushirikiano wa kimataifa. Niliheshimiwa sana. Nadhani Rais Vladimir Putin amekuwa mkarimu sana kwangu. Niliheshimiwa mno. Akizungumza kuhusu uhasama kati ya Urusi na Ukraini, Steven Seagal amezungumzia safari yake ya ukanda wa Donbas mwaka jana. Steven Seagal amesema safari yake hiyo ilikuwa tukio muhimu kwake, akieleza kuwa wengi wanaoshughulikia matukio makubwa hawana ufahamu wa hali halisi inayoendelea huko Ukraine. Nilipogundua kuwa karibu 90% zilizokuwa zikiripotiwa duniani zilikuwa zikisemwa na watu ambao hawajawahi kufika Donbas, Lugansk na Ukraine, niliona ilikuwa bora kwenda huko kuhoji wa Ukraine na kuhoji wa Rusi, Steven Seagal aliambia RT News. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Arusha One TV.